Na nimesimama hapa kama naibu waziri nayesimamia uratibu. Msijione wanyonge. Ninyi wenyewe furukuteni, pambaneni. Akitokea mtu kukuonyesha wewe kuwa duni ukakubali, ni wewe umempa nafasi hiyo ya kukudunisha. Muonyeshe umuhimu wako. Na wakati mwingine msisubiri kupangiwa kazi maofisini kwenye halmashauri zenu. Buni kazi yako, mwambie mkurugenzi, nina kazi hii ya kufanya, ninaomba nikujulishe nitakuwa na ratiba hii kesho. Usisubiri kuwa na rasilimali fedha kwanza, kuwa na moyo wa kufanya kazi, rasilimali itakukuta barabarani kwa ajili ya kufanya kazi. Changamoto tulionayo, tunao watu wanawaza kwanza kuwe na fedha ndio kuwe na mipango ya kazi. Mtasubiri sana. Lakini mkianza kufanya kazi wakati mnasubiri pesa, pesa itawakuta, mtakwenda mbele na kazi itaonekana. Wapeni sababu ya kila mtu anaposimama ataje ustawi wa jamii. Wapeni sababu kila anayesimama kanisani kuhubiri ahubiri ustawi wa jamii. Wapeni kazi polisi wa nchi yetu wafanye kazi ya ustawi wa jamii. Wapeni kazi walimu wa Tanzania wafundishe ustawi wa jamii. Wapeni kazi kila mtu anayefanya kazi yake, hata anayepiga kamera hapa, anayenipiga picha, apige picha yenye mlengo wa ustawi wa jamii. Kazi hii haiwezi kufanywa kwa risala ndefu na maelezo marefu. Hapana. Nataka niwatie moyo na niwapeni changamoto. Moja ya imani yangu na kile ninachoamini kwenye maisha, ukipewa kazi, ingia ifanye kazi, rasilimali zitakukuta mbele ya safari. Na mimi kama kiongozi mwenzako Mheshimiwa Dorothy, Dr. Dorothy Gwajima, nitakupa kila aina ya sapoti, na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu tuko hapa kukusaidia. Niwaombe viongozi wenzetu wote tuliomo serikalini, tusione jambo la ustawi wa jamii kama jambo dogo, ni jambo kubwa. Ukitaka kujua jambo hili kubwa, nenda katembelee vituo, uone watoto wanaolelewa na ambao hawajui baba yao wala mama yao, wanatunzwa na mtu ambaye hana nasaba nao, wanakula kwa misaada ya watu, lakini wakati fulani kwenye maisha baba yao alikuwepo na mama yao alikuwepo, na bahati mbaya wako wachache waliopatikana kwa njia za kubakwa, lakini kwa sehemu kubwa wako waliopatikana kwa mapenzi na mahaba makubwa, lakini watoto wanabeba dhambi na mzigo wa matokeo ya mahusiano ya watu fulani. Ukiliona jambo hilo, vaa viatu vyao, wahurumie watoto hao, na uiangalie Tanzania ya miaka 50 yenye watoto wanaotokana na mazingira hayo, uone hatari kubwa ambayo iko mbele yetu. Wote tukiliona kwa sura hiyo, hatutapuza ustawi wa jamii, tutaungana kuwasaidia sekta iweze kufanya kazi. Sasa mniwe radhi kama nimechomekea mabaya, lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, sasa haya ni ya kwake.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.